Madini yanachimbwa lini? Ili wamama, vijana, wa baba wanufaike na rasilimali ambazo Mwenyezi Mungu aliwapa. Hivi mnajua madini yenu yakichimbwa, Makete hakutakuwa na vumbi popote, barabara zote zinachakaa, lami na pesa zitabaki, kwa sababu kwenye nchi hii madini yana thamani kuliko kitu kingine chochote. Mnayo mwiwa mwiko nanako nye, mna mpango gani? Akija hapa hamuulizi, wote mnapiga makofi, akitoka tu matatizo yanarudi pale pale. Haya, si mlidanganya elimu bure nyinyi? Si mlidanganya elimu bure? Mtoto wako sasa hivi akimaliza darasa la saba anataka kwenda form 1, hebu niambie ile michango. Si bora mtu akwambie milioni 500,000 nini? Ana 500,000 utulie, si ndio hivyo? Wataleta sijui hiki. Yaani umesikia iko hivi. Ushawahi ona mtu anakupa pesa alafu anakunyang'anya kwa mgongo wa nyuma? Yaani ndio serikali ya Chama cha Mapinduzi. Yaani wananchi wanakusaidia, kumbe mgongoni wanakufinya. Ila wanabadilisha tu lugha. Sikilizeni wana Makete, nchi hii haijawahi tawaliwa na chama chochote zaidi ya CCM. Kwa hiyo mchawi wa maisha yenu, mchawi wa Makete kutokuwa na barabara na maisha kuwa magumu, mchawi wenu ni CCM. Usiende kumwabulia baba mdogo wala baba mkubwa. Mmenielewa? Usiende kuabulia. Ni mfumo wa kikodi ambao ni wa kinyonyaji. Mlikuwa na uwezo wa kununua bidhaa bila kodi kupitia mali mlizonazo, lakini Makete mnalima sana miti ya mbao. Ukimwambia mfanyabiashara wa mbao wa Njombe aje anunue mbao Makete, atakwambia Makete shanting ya mbao bora ninunue mbao gharama hapa Njombe kuliko kwenda kununua Makete. Muda mwingine unajua CCM wanawachekaga au wananchi hamjui kwamba wanawachekaga? Sikilizeni, kwa nini wanawacheka? Wanawaona kama hamjitambui, yaani vile wana kitu nye mlima nene, yaani wanawamudu. Mmenielewa? Siku nyingine zamani hapa, yani hapa hapakaliki. Hivi unajua wewe unalipa kodi ngapi kwa siku? Kodi ngapi unalipa kwa siku? Kwa siku sheria ya kodi inakwambia unalipa kodi 12. Unaweza ukanibishia. Naweza nikakuuliza toka asubuhi umenunua vitu vingapi? Kila unachokinunua kodi ya serikali ni asilimia 18. Labda kama mlikuwa hamjui. Yule anayekuuzia ameshakata kwake kule, amekuletea wewe, yaani yeye alikulipia bandarini, ila huku anakuja kuongeza ili kufidia ile aliyolipia bandarini. Kwa hiyo usimchukie mfanyabiashara anayekuuzia kitenge gharama au sukari gharama au koti gharama. Yeye anakuuzia gharama kwa sababu lazima kodi ya serikali ulipe wewe, sio yeye. Yaani kodi ya Tanzania inaenda hivi. Na si nimenunua nyanya 20,000, natakiwa nije niuze hapa sokoni. Siwezi kuuza 20, lazima niongeze kwa sababu kule nilikonunua naye amekatwa. Kwa hiyo na mimi kila mtu anatafuta mbonge wake. Kwa kifupi, ndio kodi ya Tanzania. Hivi mnajua kwamba serikali ndio inayoweza kuamua uvae nguo au usivae? Hivi mnajua hilo? Mna taarifa hiyo wana Makete? Mnajua kwamba serikali ina uwezo wa kuamua unywe chai au usinywe? Haya, niwaulize swali. Kwa mfano leo hii huyu mbunge wenu anayeimbaimba huyu, wakileta kodi, wakiongeza kodi kwenye sukari, saa hizi si 3,000, wakiongeza akasema kilo moja ya sukari 50,000. Kwa sababu sheria imesema hivi, serikali inapotaka kufanya jambo lake italiandika, italipeleka bungeni. Bunge likishapitisha ndio sheria. Hawa wabunge wanaoshinda wanapiga makofi, mnafikiri watapinga? Wamepitisha sheria ngapi kandamizi? Wamepitisha sheria ngapi kandamizi? Sasa niwaambieni, maamuzi ya wewe kutokula mara tatu kwa siku si gharama ya maisha? Si kwa sababu chakula gharama? Wamekuamulia CCM na serikali yake ndio anayeamua. CCM ndio anayeamua uwe na viatu vitano au uwe na kiatu kimoja, kwa sababu kiatu kikiwa gharama, si utanunua kimoja? Si hela ipo?
Sasa tena acheni mambo yenu. Hangizito hawakomose tunyenye hapa za kwenu, halafu anazizungushia tena, mnakuwa watumwa wake. Niwaulize, hao mabodaboda hapo wamegawiwa watendaji, sijui wa CCM wa kata, sijui wa nini wale. Wale watendaji wana hela wale za kununulia hizo bodaboda? Haya, Samia Suluhu Hassan kabla hajawa rais alikuwa anawanunulia bodaboda? Mbona vitu vingine sio lazima uwe msomi jamani? Si amefika kule amekuta kodi zenu, amekuta chungu, anachukua hizo hizo tena na kuja kuwaonyeshea wenyewe. Waambieni tumeelimika wana Makete, tunajitambua. Tumeburuzwa miaka 60 ya uhuru. Hebu tuchanganye baraza la madiwani, tuchanganye wabunge wa madiwani wa upinzani na madiwani wa CCM wachache wanaojitambua, wakapigana ngumi mle ndani ili sisi wananchi tunufaike. Mmenielewa? Ambacho hamkijui, baraza la madiwani likiwa la chama kimoja ni hatari kuliko ugonjwa. Mmenielewa? Ni hatari kwa sababu yale mabaraza ya chama kimoja ukipinga tu, kesho wanakuita kwenye kikao cha maadili. Au hamjaisikia cha CCM? Hanguwe wiela tofauti na tama ya kosheni. Mmenielewa? Ndio wanachofanya. Kwa nini unaenda tofauti na wenzio? Isaliha aliitikedena hangiwipinga sheki. Na maamuzi mengi huwa yanakuwa ni ya kuwaumiza wananchi. Wao wana maviete, mateso yako hawayajui. Wao watoto wao wanasoma Marekani, wanasoma haya. Huyo Festo wenu huyo mtoto wake yuko shule ya kata hii wiki na nana anabenyo. Mtoto wa Festo hii wiki na nana anabenyo. Sasa kapataje uchungu wa kusema elimu bure ni ilikuwa ni uongo wakati yeye mtoto wake hayupo huko? Mmenielewa? Atapataje uchungu kwamba elimu bure mbona haipo, michango ni mingi? Huyo mwana yuko Marekani anasoma huko, ada milioni 40 kwa mwaka. Wewe kuuza misitu ya miti mingapi? Hata mngechangishana ukoo mzima, hiyo hela hamwezi kupata. Sikilizeni, ardhi tunayo, siasa tabibesi za hovyo za kukamatana, mpinzani akishinda anawekwa lock-up. Mali tunazo, ila tumekosa kitu kinaitwa uongozi bora, uongozi utakaosema tulete Wachina Makete wachimbe madini na fedha za madini zibaki Makete, zibadilishe maisha ya Makete. Hao hatuna, hao hatuna. Lakini mbunge wa jimbo hili anamsema vibaya sana Binilith Mahenge, mbunge wenu, sio? Alishawahi kuwa mbunge hapa, haimsaidii. Umeelewa? Wacha waliopita wapumzike, sasa zamu yako kupumzika. Umenielewa? Wana Makete, asisingizie waliopita kwamba hawakufanya kazi. Umeona kitu kile? Kushinda na post clip status Facebook, Twitter, ili Samia aamini Makete kuko salama. Hiyo ndio kazi ya mbunge. Sikilizeni, kazi ya mbunge sio kushinda na iba yena yena na kuchezesha mipira. Kazi ya mbunge ni kuhakikisha kero za wana Makete zinafika na zinatatuliwa. Unajua CCM nao huwa sio wanatatua kila kero, wanaangalia kwanza mbunge wa eneo husika. Sasa mwenyewe anashinda na pamba, anaimba mapambia, anasifia kila siku, watampa miradi huyu? Iwe hipendekeza kwa rais kila siku, watamletea miradi huyu? Ili miradi ije, lazima mbunge uwe mkali, uwe serious, uwaambie wana Makete kwa sababu hawajaamua kuchimba madini yetu, leo tunaandamana. CCM wataleta mradi wa madini hapa. Sasa wewe umeposti mtandaoni, Makete yetu twaipenda, ni salama. Nani ataleta mradi? Si mko salama? Nani watu wa Makete? Mkishaamua kuwa maskini jeuri, Makete itanyanyuka siku hiyo hiyo. Unaniona mimi hapa? Unafikiri nina hela? Sina hela, lakini hanigusi mtu, hanipelekeshi, siimbi yena yena. Wakisha Sijui madiwani hao ni wepesi sana pale nyinyi mtakapoanza kujitambua. Msidanganywe kirahisi. Mnapigwa siasa kila siku, Makete ni siasa, siasa mua Mwihimba. Sikiliza, sheria ya afya inasema kituo cha afya lazima kiwe na ambulance moja at least. Yaani lazima kiwe na nini? Na ambulance. Leo hii ikiletwa ambulance kwenye kituo cha afya, wamama wote, vijana bodaboda wote wanaacha shughuli, wanaenda kupokea ambulance. Nye hadi shetani atatushangaa. Kuwa na ambulance kwenye kituo cha afya ni sheria, sio fadhila za mbunge jamani. Mnanielewa?
Noma Serna.
Ni sheria, sio fadhila za mbunge. Mbunge wenu wa mchongo, sikilizeni, akija awamu nyingine kuwadanganya, mwambieni mitano imekutosha. Atulie, ukikua tutakufikiria miaka ya mbeleni, kwa sababu hajakuwa. Mmenielewa? Hajui uchungu wa maisha, hajawahi kuwa mfanyabiashara hata wa mboga za majani. Atajuaje changamoto anazopitia wa mama? Atajulia wapi? Atajulia wapi? Alitakiwa kae huku mtaani ahaso haso kidogo, hata miaka 5 10, mnasema huyu kidogo ameiva, tunaweza tukamlete. Sasa hivi naomba mstafishe hizo kampeni anazozunguka nazo huko vijijini. Sasa hivi anatengeneza watu hao wanamuimbia. Unajua huyu Sanga, huyu jina la mwanzo anaitwa nani? Huyu Festo Sanga anawaona watu wa Makete kama hawana akili. Unajua anachofanya akifika kwenye mkutano? Anawatafuta viongozi wa CCM eneo husika, anawapa hela, anasema hii mkanunue kuku, hii mkanunue sijui zawadi gani, wanawapanga watu pale. Akishafika kwenye mkutano, wanajitokeza akina mama, wanapiga na magoti, wanagaragara. Yani wewe unafikiri wanagaragara wanampenda? Hii 50,000 inamsumbua mfukoni. Mmenielewa? 50,000 inafanya nini? Inamsumbua mfukoni. Anakuja katibu wa tawi wa CCM, anasema mitano tena kwa Sanga. Anaitwa jina mwanzoni Festo. Kwa Festo Sanga. Watu na nyinyi ambao hamjui sasa. Kumbe mwenzenu ana 30,000 mfukoni. Ameambiwa na Festo wapange hao, wapange, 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 wapange. Na nyinyi mnajaa. Kuna mikopo ya halmashauri. Wale wanaofuatilia mitandaoni watakuwa wameshaona mikopo hiyo. Mimi nimeilalamikia sana. Sikilizeni, mikopo ya halmashauri inatokana na sheria ya fedha za serikali za mitaa. Sheria ya fedha ya serikali za mitaa inasema 10% ya mapato ya kila baada ya miezi mitatu wanatakiwa wakopeshwe wakina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Sikilizeni walichotufanyia sasa hivi, wanapambana kuwaaminisha watu, kuonyesha kwamba zile hela ni za CCM. Wa CCM wenyewe si mnaishi nao hapa eh? Hamyajui maisha yao? Mbona kama wanataka kugeuza kuonekana kama ni za kwao hivi? Mbona na wao wanazitaka tena? Kama wao wana hela, mbona wanazitaka? Sikilizeni, hiyo mikopo imekuwa ni changamoto kwa nchi nzima. Kwanza hela ambazo zilitakiwa zitoke toka mwezi wa 7 mwaka jana, watu wameandika hayo makaratasi yao waliosema, unaandika sijui mwongozo, unaandika sijui mpango kazi, unapitisha kwa mwanasheria mpaka ukamilisha kila kitu, unatumia zaidi ya shilingi 500,000. Yaani utafika unaenda kupewa pesa za bure hivi, mnaelewa? Lakini ukishakamilisha hivyo vigezo vyote, sababu haziishi. Mara karekebisha hiki, mara karekebisha kile, mara kafanya hiki, mara wakague wewe ni Chadema au CCM. Sikiliza, fedha zile sio za CCM, fedha zile ni za wananchi wa Kitanzania, kwa sababu ni 10% ya kodi zao, ni 10% ya kodi zao. Mimi kuna siku niliwaza nikasema, hivi hizi hela kwa nini tusichukue afu tusirudishe tuone watatufanya nini? Yaani kwa Nyanyasa nazo. Mmenelewa? Utafikiri za kwao wamezichukua nyumbani kwao, wakati nyumbani kwao tunakujua, wanakoishi tunakujua, maisha yao tunayajua. Ila wakishakuwa kwenye tuvikao vyao twa CCM na zile kofia za CCM wanasahau mateso ya wenzao walioacha nyumbani. Natoa wito kwa halmashauri ya Makete leo hii, na ninatuma salamu kwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Najua utanisikiliza tu. Makete, fedha za 10% ambazo zilitakiwa zitoke toka mwezi wa 7 mwaka jana mpaka ninapozungumza hivi hazijatoka. Wameenda kuwadanganya, wamechukua vijiji kadhaa pembeni ya mji ndo wamewapa ili kupunguza kelele. Tunataka vikundi vyote vilivyoomba vipewe haraka sana. Sio ombi. Wapeni watu kodi zao, wapeni watu fedha zao wafanyie biashara. Mmenielewa watu wa Makete?
Noma Serna.
Na ikipita wiki mbili, mkariri maneno yangu, ikipita wiki mbili tutarudi kuandamana hapa, tunaelekea ofisi ya mkurugenzi. Kwani watatufanya nini? Hivi mnafikiri wanacha kutufanya hao? Wakijitahidi sana watakupeleka kwenye kaloka. Sasa wote nyinyi kaloka hapa katatosha. Eh? Katatosha. Naambia kwanza nitulize tu hapa, maana nina stress za vikoba hapa, nitulie tu ndani nisipatikane ili wanaonidai wasinikute. Una shida gani? Wanalalamika unyonyaji wa serikali. Ujue tunaelekea kwenye ukombozi. Toka 2015 ajira za walimu zilisitishwa. Toka 2015 wale walimu wengine wakawa wanajitolea kufundisha shule za serikali za sekondari, wengine wanajitolea kufundisha shule za msingi, wengine hadi vyuo wanajitolea kufundisha. Zinapotoka ajira, walidanganywa kwamba nyinyi mnaojitolea, tunapotoa ajira mtapewa kipaumbele. Sikilizeni, ajira zikitoka zinatangazwa ili kutimiza wajibu, ionekane tu utaratibu ulifuatwa. Wakati huo wana majina yao yalishapelekwa mezani kitambo. Wewe mwenzangu na mimi wa Makete, huyo Festo yako yuko bize mtandaoni, atakufuatilizia kweli hiyo ajira yako? Hebu niambieni wana Makete, ndio kinachofanyika. Mnapoenda kufanya interview, wanakuwa wana majina ya watu wao ya vigogo wenzao, wanakodi wetu.